Naam, karibuni sana katika viwanja vya Nanenane Morogoro. Kwa majina naitwa Dr. Nasib Shabani Mtoi, ni daktari wa mifugo kutoka kampuni ya Farmbase Limited. Farmbase Limited ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji, usambazaji na uagizaji wa pembejeo mbalimbali za kilimo na mifugo. Katika shughuli za Nanenane mwaka huu Morogoro, tunahakikisha tunatekeleza kauli mbiu inayosema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Farmbase Limited mwaka huu tumekuja na bidhaa zetu mbalimbali ambazo kwa upande wa mifugo tumekuja na bidhaa mbalimbali, kwa mfano pharmaceutical veterinary drugs ambazo kuna kategori ya supplement, virutubisho. Tumekuja na vitamins mbalimbali kama vile Top Vitamin, Farm Vitamin, Broiler Booster, Farmers Super Lick, Vitalick, Red Lick na Vita Block. Lakini pia katika madawa tumekuja na antibiotics mbalimbali kama vile Amprolium, Oxfam, CTC, Oxytetracycline, tumekuja na Trimafam, tumekuja na Tidox Extra, miongoni mwa dawa zetu bora kabisa katika tiba za wanyama na mifugo mbalimbali. Lakini pia katika kipengele cha dawa za minyoo za kudhibiti minyoo tumekuja na dawa zetu bora kabisa kama vile Albenda Farm, Nilfarm Gold, Levamisole, Piperazine na nyingine mbalimbali ambazo zinasaidia kudhibiti minyoo katika wanyama. Lakini pia mwaka huu katika viwanja hivi vya Nanenane tumewaletea fursa ya dawa mpya wafugaji. Dawa hii inaitwa Phytos. Hii Phytos ni potentiated phytase ambayo kitaalamu hii ni enzyme ama kichochezi kimeng'enya ama kimeng'enya chakula kwa urahisi. Hii Phytos inawezesha kumeng'enya chakula na kufacilitate ina facilitate digestion, lakini pia ina promote growth kwa kurahisisha assimilation ya chakula ama kusharabiwa kwa chakula, kufyonzwa kwa chakula mnyama anachokula, kwa mfano kuku, inakuwa inaleta athari ya kuimarisha afya yake kwa urahisi. Kwa hiyo hii ni enzymes inaitwa Phytos ambayo inarahisisha na inaongeza kasi ya kubadilisha chakula kile kwenda katika virutubisho ambavyo ndio vinanawirisha mwili. Lakini pia tuna dawa yetu ya kuogeshea small pets, wanyama animal companies tunaita, wanyama ambao wanakuwepo katika mazingira ya binadamu kama vile mbwa na paka. Hii Super Dog Shampoo ni dawa nzuri sana ya kuogeshea mnyama, inaondosha harufu mbaya za mnyama. Kwa wale wafugaji wa mbwa wanaelewa kwamba wakati mwingine wanyama kama mbwa anakuwa na harufu mbaya. Kwa hiyo unapomuogesha kwa kutumia hii dawa yetu inaitwa Super Dog Shampoo, unakuwa unadhibiti kwanza viroboto, utitiri na wadudu wanaofyonza damu katika mnyama, lakini pia mnyama wako anakuwa katika hali nzuri. Hata kama kunakuwa na interaction baina yako na mnyama wako, kunakuwa kuna nafasi ya kuweza kuishi naye vizuri. Kadhalika tunayo dawa yetu ama mafuta yetu ya kukamulia mifugo yanaitwa Milk Save. Milk Save ni mafuta bora kabisa ya kukamulia wanyama wanaokamuliwa kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, nyati na kadhalika. Dawa hii ni bora sana kwa sababu inamwezesha mkamuaji aweze kukamua kwa urahisi, lakini pia ina dawa ndani yake inaitwa Cetrimide ambayo inasaidia kuondosha vimelea mbalimbali vinavyosababisha maambukizi ya magonjwa. Unapoitumia Milking Safe kwa mfugaji ama mkulima ambaye anakuwa na mikono migumu, inasaidia pia kulainisha ngozi yake na ngozi ya kiwele ili kuzuia michubuko, ambayo michubuko mara nyingi inakuwa ndo entrance ya vimelea vya magonjwa. Kwa kutumia mafuta haya utakuwa umerahisisha ukamuaji wako, lakini pia umerahisisha kuepuka magonjwa kama ya homa ya kiwele, kwa sababu mafuta yetu haya yanakuwa na dawa. Lakini pia tunayo disinfectant, kidhibiti vimelea vya magonjwa visivyoonekana kwa macho, ambayo inaitwa Virid. Ni kidhibiti vimelea vya magonjwa bora kabisa, na tunawashauri wafugaji watumie vidhibiti vimelea hivi katika shughuli zao mbalimbali kama vile kupuliza mabandani, kuoshea vyombo vyao vya wanyama wanavyotumia vya maji na chakula, lakini pia wanapoingia mabandani kuwahudumia wanyama wao, kuosha mikono yao na miguu yao, zile foot bath inasaidia sana kukata mlolongo wa maambukizi ya magonjwa katika mabanda kwa kutumia Virid. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Wafugaji katika banda letu hili ili tuweze kuwapa elimu waweze kupata bidhaa mbalimbali ambazo watazitumia kuimarisha na kuongeza tija katika uzalishaji wao. Asanteni sana.